Kwanza tuende kitabu cha Mwanzo sura ya 39 kuanzia mstari wa 19. Mwanzo. Anasema, ikawa bwana wake aliposikia maneno ya mkewe aliyomwambia akisema, mtumwa wake amenitendea mambo kama hayo, hasira yake ikawaka. Bwana wake akamtoa Yusufu akamtia gerezani, mahali alipofungwa wafungwa wa mfalme, na akiwamo humo gerezani. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyefanya, wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Yusufu mtumishi wa Bwana aliwekwa gerezani kwa uaminifu wake, kwa kumpenda Mungu, kwa kumwishia Mungu, akatiwa gerezani. Alimkataa mke wa bosi wake, akasema, nitatendaje uovu mkuu namna hii, nimkosee Mungu? Haitawezekana. Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini siku za hivi karibuni, siku za leo, mtu akitenda makosa anaangalia, je, hakuna mtu aliyeniona? Hakuna mlokole, hakuna mshirika, hakuna mzee wa kanisa, hakuna aliyeniona, hakuna, hakuna. Anaangalia watu.
Ehe.
Yusufu akasema, hakuna mtu, niko mimi na mke wa bosi wangu, lakini nitatendaje uovu huu, nimkosee Mungu? Bwana asifiwe.
Ndiyo mama. Amina.
Yusufu akachukuliwa akapelekwa kwenye gereza ambalo wanafungwa watu wanaomkoseaga mfalme, akatiwa huko.
Ndiyo.
Lakini Biblia inasema, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu akamfadhili. Bwana asifiwe.
Yes. Amina.
Kuna ufadhili mwingine, hauhitajiki ufadhili wa baba yako wala mama yako wala rafiki yako. Kuna ufadhili unaotoka kwa Mungu moja kwa moja ukiwa gerezani.
Ndiyo mama. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Yaani mfungwa yuko gerezani, Bwana yuko na yeye, akamfadhili. Mkuu wa gereza akasema, Yusufu, wewe watu hao watataliwa kwa neno lako. Yaani wewe ndio mkuu wa gereza, mamlaka yote unayo. Ni kwa nini? Yusufu alimheshimu Mungu wake.
Amina. Yes.
Bwana asifiwe.
Ndiyo.
Kanisa limepoteza heshima kwa Mungu.
Ndiyo.
Mtu yuko kwenye gereza la madeni, yuko tayari aibe, hajui anaongeza vifungo, anafoji vitu ofisini apate pesa alipe deni.
Hey. Ndiyo.
Nataka nikwambie, unazalisha madeni mengine.
Yes mama. Ndiyo.
Yusufu akakataa, na alipotiwa gerezani Mungu akamfadhili Yusufu.
Yes Lord.
Ninaona kuna watu mchana wa leo Bwana anawafadhili hapa.
Leo. Ndiyo.
Ninaona ukifadhiliwa na Bwana wewe, fadhili za Bwana zinakufadhili wewe.
Yes. Ndiyo.
Usitegemee watu.
Ndiyo mama.
Toa ufahamu wako kwa watu, angalia fadhili za Bwana.
Yes Lord.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kama uko kwenye njia iliyonyooka, kuna ufadhili wa Mungu.
Ndiyo.
Mungu atakupa kibali. Kwa waliokuchoma ukaachishwa hiyo kazi.
Yes.
Kwa waliokuchoma huyo mume hakukimbia. Kwa waliokuchoma mke akaondoka. Mungu anakufadhili.
Amina.
Bwana asifiwe.
Yes. Ndiyo mama.
Fadhili za Mungu
Amina.
hazikomi, watu wa Mungu.
Yes.
Isaya 42 sura ya 22. Isaya 42:22 inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Bwana asifiwe.
Amina mama.
Watu wametekwa, watu wameibiwa, watu wamefichwa magerezani, hakuna anayesema rudisha.
Ndiyo. Ndiyo.
Watumishi wa Mungu wakisema madhabahuni wanasema tu pokea, pokea nyumba yako, pokea gari yako, pokea kuinuliwa.
Yes.
Nitainuliwaje niko gerezani?
Ndiyo.
Nitainuliwaje nina pingu?
Ehe.
Nitainuliwaje nina vifungo? Nitainuliwaje ni mwenye dhambi?
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mchana wa leo Bwana amenituma, anasema watu hawa ni watu ambao wametekwa,
Yes.
Ndio mama.
Baada ya kutekwa wakanaswa.
Ndio.
Hebu fikiria, umetekwa halafu umenaswa.
Hey.
Mungu atuhurumie sana.
Amina mama.
Anasema wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza.
Hey.
Umetekwa, umenaswa kwenye mashimo, alafu umefichwa kwenye gereza. Mungu asipoingilia kati hautoki, hauponi.
Kweli mama. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Akasema lakini hakuna anayesema rudisha.
Ndio.
Mchana wa leo nimesimama mbele yako, mahali popote
Leo. Yes.
uliponaswa kwenye mashimo, ribakata ya sakarobo rebekata basa, mahali popote,
Ndio. Yes mama. Ndio.
nasema popote, maeneo yote ya maisha yako ambako umeteswa, ambako umetekwa, ambako umenaswa kwenye mashimo, alafu umefichwa kwenye gereza,
Leo. Ndio ndio. Leo leo. Yes. Ndio. Ehe.
niko hapa mchana wa leo kusema rudisha.
Yes Lord. Ndio.
Nasema rudisha.
Yes.
Nasema rudisha.
Rudisha.
Rudisha haraka.
Inarudishwa.
Rudisha haraka.
Ndio mama.
Hiyo mitego hiyo, hiyo mitego hiyo iliyokunasa, hiyo mitego hiyo, naagiza moto, naagiza moto, naagiza moto, naagiza moto, moto wa kuharibu, moto wa kuangamiza, moto wa kuteketeza hayo mashimo hayo.
Inarudishwa. Inarudishwa. Ndio. Yes. Yes. Moto lao. Ndio. Leo leo. Unaharibika. Inaharibika. Yes.
Naagiza kifusi, naagiza kifusi, tunayafukia hayo, tunayafukia hayo.
Inaharibika. Inachomeka.
Simama, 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 simama kwa miguu yako, simama. Kuna watu wamefichwa, kuna watu wamefichwa, kuna watu wamefichwa, kuna watu wamefichwa, kuna watu wamenaswa, kuna watu wamenaswa.
Wanaachia.
Leo unatoka. Nasema leo unatoka. Nasema leo unatoka.
Wanaachia.
Nasema leo unatoka.
Wanaachia.
Nasema leo unatoka. Nasema leo unatoka. Unatoka kwa jina la Yesu.
Yes. Unaachia. Ndio.
Kwa jina la Yesu.
Rabasaya.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Leo haya, achia haraka. Achia haraka. Achia haraka. Achia haraka kwenye mitego yao. Achia haraka. Achia haraka. Achia haraka. Achia haraka. Achia haraka. Achia haraka kwa jina la Yesu.
Yes.